Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa mipango ya serikali kwa wanafunzi wa CBC watakaojiunga na gredi ya 7 mwezi Januari imekamilika. Akikagua madarasa ya CBC huko Eldoret, Magoha amesema shule zilizoruhusiwa kutoa mafunzo kwa wanafunzi hao ziko tayari kuwapokea wanafunzi hao. John Wanyama alikuwa naye, hapa taarifa yake.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha tumemwona tayari akiingia katika shule hii ya upili ya UG pale ambapo anasema kwamba kama serikali wao wako tayari kuhakikisha kwamba ile ama masomo ya CBC yanaendelea jinsi na namna serikali ilivyopanga. Na amefika hapa akafungua ama akazindua rasmi madarasa mawili ambayo yamejengwa tayari kuwapokea wanafunzi katika shule hii ya UG, na haya ndiyo alikuwa nayo ya kusema.
There's a large number of teachers who you will be asking what will the teachers who would have taught in Standard 7 do once we normalize in January? And I think we shall normalize. Anybody who is thinking otherwise is not serious. We are going to normalize because we have done it before. Once we normalize, all these teachers who would have taught in Standard 7 will go on that course where they can go for training while they are actually working. Are we together? So the government is well prepared in how to mainstream teachers. And I think the government that is coming must, as a matter of duty, train the teachers for grade 9 starting early next year. So for the purpose of transition, we are ready to roll.
Waziri Magoha amewarai walimu katika shule mbalimbali humu nchini kwamba wasije wakawatuma nyumbani wanafunzi kwa kukosa karo, kwamba kila mmoja katika taifa hili na sio Kenya tu lakini ulimwengu mzima wanapitia hali ngumu ya kiuchumi. Hivyo basi amewarai walimu kwamba wawaelewe wanafunzi na wazungumze na wazazi kabla hawajawatuma wanafunzi nyumbani.
Let us put politics aside and just focus on our children and work with them during this very tough period. If you feel that you must send a child home, why don't you involve us in the ministry first so that we agree together whether we think that is acceptable, because it's totally unacceptable. And for those parents who can afford to pay in small bits, please continue to pay in small bits, because those children of ours who are in boarding schools, they eat there. And they will also eat when they come back to the house. So let's have a win-win situation. Let's not have a lose-lose situation. For the day scholars, we have agreed together as a government and with the teachers that since government is providing everything free of charge and money has been sent to schools, let our children go to school and remain there. And 75% of the children in this country are in day school.
Wanafunzi ambao tumezungumza nao pia wameelezea hisia zao kwamba wao muda wao umeharibika sana, kwani wengi waliingia shuleni wakati wa janga la COVID-19 na sasa wakati wa uchaguzi, na wanafunzi hawa wana matumaini kwamba huenda mahakama ya upeo ya juu zaidi humu nchini itafanya uamuzi ambao utawaweka wanafunzi hawa kusalia shuleni licha ya uamuzi wowote utakaopeanwa siku hiyo.
From my short experience at the ministry, when you want to be the head of state, it is a different matter. When you get there, it will be a different matter. It will not be in the interest of anybody who becomes head of state to rush to abolish CBC. That is my considered opinion, because we already have 10 million children. The first lot is taking exams in a few weeks' time. How are you going to deal with them? And I thank God I will not be there to deal.
Since the COVID pandemic, and here again the election commotions, we have been and out the schools, and we are losing time yet. We lost the 3 weeks, but we thank the CS Magoha for fighting for us until we were back to school in time, and he didn't allow us to waste more time outside there.
The closing and the opening of school has not been easy for us because as for this year, we joined Form 4 in May, and we are supposed to do the exam in December. So having closed and open school, like we've been, as we count, we can say that we've been in school for like 3 months, and we have 3 months to do the exam. So it is not easy. And back at home, the parents are not well. They are complaining because of the school fees and the in and out of school.
Waziri Magoha alianza safari yake huko kaunti ya Nandi na amefika hapa kaunti hii ya Uasin Gishu, amewasili katika shule hii ya UG na kutoka hapa anaelekea shule ya wasichana ya Moi Pale ambapo tunaarifiwa kwamba pia atakuwa anafungua rasmi baadhi ya madarasa na ukumbi wa mikutano katika shule hiyo, na tutakuja kwenu kuwajuza tu ni yapi ambayo pia yatakuwa yanajiri katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Kwenu studio.